Game that was played. If you love a Football Kenya Federation, then all action, all action. A lot of people are saying who will be able to take the crown this time out. We will wait and see. But at the same time, remember, we have some interbanks games that have been going on and plenty of excitement when you think about it. All in action. When you think about sports, then in plenty, you will be able to get that action-packed extravaganza. My name is Moses Wahisi and welcome. This is KTN Scoreline. We begin with some boxing where we know Fatuma Zarika was in action yesterday night, and she's saying, as much as you might say and talk about my age, I still have what it takes to be able to fight, and you fight in a mission to win. This is what transpired in yesterday's night action.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile uzima ameweza kunipa na afya njema mpaka saa hizi. Najua kwa miaka kama miwili na nusu nimekuwa nje, na nimeweza tena kurudi tena, na kurudi kwangu nafikiri pia nilikuwa nahitaji kupumzika, alafu nijifikirie ni nini next, nini kenye ambapo naweza fanya, sababu ukiangalia ile wakati sponsor wangu walikuwa washatoka na sina mtu yoyote mwenye ambapo anaweza ni promote, so ndio ni kwa maana nilikaa nje kwa hiyo muda yote, lakini kwa saizi namshukuru Mungu nimepata promoter mwingine mpya. I think kila kitu itakuwa sawa. Kama kutakuwa na game hiyo nje, nafikiri opponent mwenye atakuwa mzuri, lakini nasema vizuri sana, hata mimi bado ni mzuri na najua vizuri sana bado napigana na bado nakuja tena, nakuja na fujo sana. Hii belt leo nimeshinda, naelekeza kwa watu wenye walikuwa wanasema nimeisha, bado sijaisha, bado nakuja.
Kwenye mchezo wetu kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Na huyu Zarika namjua mimi namsikia toka wakati niko mdogo, namsikia na najua ni mkali kiasi gani. Lakini nilipopewa hii fight nikasema hapana, naenda kucheza naye hata kama ana kiasi gani ninavyomsikia, lakini hapana, naenda kujaribu kucheza naye. Kabla ya fight hii nilikuja, kuna bondia Consolata yule nilishinda, niliondoka na mkanda. Kwa hiyo mimi naona mimi ni fighter, najua matokeo yote ni sawa. Mwanzo nimeshinda, sasa hivi nimepigwa, nikiitwa tena nitashinda insha Allah.
Najihisi vizuri kwa kushinda hizi belti mbili kwa wakati mmoja. Nashukuru sana Betika, nashukuru sana Ultra Fitness kwa kutuletea huu mchezo, pia kutuletea hii belti. Ushindi kama una maana kubwa sana kwangu, ni kumaanisha naendelea kwenda mbele zaidi sasa hivi. Baada ya hapa tutarajie tu mazuri, tukishikana promota wakijitokeza kama venye wamejitokeza sasa hivi, tutashinda belti kubwa kubwa, mshipi kubwa kubwa, tutaleta tu hapa Kenya. Wito wangu kwa serikali sasa hivi waangalie pia boxing, pia boxing tunawakilisha nchi. Kama sasa nimewakilisha nchi pia hii. Malawi amekuja kuwakilisha Malawi, mimi nimewakilisha Kenya. Wasiangalie tu mbio, pia sisi tunawakilisha, watushike mkono, pia sisi tuende mbele.
Sisi tutahakikisha kwamba tutaendelea kushirikiana vile nilisema na mandugu zetu ili tuweze kuongeza standard ya boxing katika Eastern Central Africa. Na wale wameshinda, sisi kama sasa Zarika tumesema ataenda kucheza na mtu kutoka Europe na maybe itakuwa ni March or February next year. Tuna mipango ya maybe by next month tutakuwa Kajiado. Kuna hotel ambayo wanataka kuweka boxing, alafu the other one tutakuwa Laikipia ambayo tulipeana license last 3 weeks. Kwa hiyo sisi tunataka tueneze boxing Kenya mzima iweze kurudi wakati sisi.